Mbagala, wajumbe wa kamati ya siasa ikiwemo mheshimiwa diwani wa kata, wajumbe wenzetu wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Wazalamu tunasema kuna ule msemo wanasema nini? Zilongwa mbali zitendwa. Lakini ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu mimi kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu bila kushirikishwa, naitwa Hamisi Slim Hamisi, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Temeke. Kama alivyotangulia niliyoongozana naye ni mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Kwa kuwa tulichojia ni jambo linalohusu Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kina nguzo kuu tatu. Miongoni mwa nguzo kuu tatu, mojawapo ikiwa ni jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tusiwe na mshangao wa kwamba aliyekuja ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, lakini mjumbe mimi ninatokana na jumuiya ya wazazi kwa nafasi yangu ya uwenyekiti moja kwa moja kikatiba na kanuni inanielekeza kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo msiwe na shaka, msiwe na hofu ya kuongozana na mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi, kwa sababu uwanachama wake wa jumuiya ya wazazi unampa sifa ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Vivyo hivyo mwanachama yeyote wa jumuiya ya kina mama pia inampa sifa kuwa mjumbe wa kamati ya siasa endapo atakuwa ni mwenyekiti wa eneo husika. Lakini pia na kwa vijana vivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitangulia kusema haya kwa sababu tumekuja kwenye kikao cha kazi, lakini kikao hiki cha kazi, lengo, nia na madhumuni ni kujihakiki. Tunakumbuka 2022, kila baada ya miaka 10 serikali yoyote duniani huwa ni lazima kwanza yenyewe jitathmini, kama tulivyo kwenye kaya zetu nyumbani. CCM oye! Namaanisha nini hili? Kwamba serikali inapopanga mipango yake hasa ya kimaendeleo na katika kupeleka maendeleo kwenye jamii huku chini, ni lazima kwanza ijiridhishe. Haiwezi kupeleka hospitali ya kata nani kituo cha afya cha kata wakati inawezekana kata hiyo ina watu 20. Ina maana itajikita kwenye kata ambayo inawezekana kuna watu zaidi ya 200,000, 300,000. Kwa hiyo unaangalia umuhimu wa kupeleka kikubwa kwenye eneo gani baada ya kujihakiki. CCM oye! Kwa hiyo tunakumbuka 2022 tulifanya sensa ya watu na makazi. Lengo la sensa ile ilikuwa ni katika serikali kuanza kujipanga kwenye bajeti yake, ili kusudi itambue kwamba bajeti inayopanga kupeleka maendeleo kwenye kata ya Mbagala isiwe sawasawa na kufanana na bajeti ya kata ya Mbagala ya miaka 10 ama 20 iliyopita. Leo hii ni mashahidi sisi sote. Iliyo kikubwa cha kata ya Mbagala ilikuwa ni shule ya sekondari. Kwa nini ilikuwa shule ya sekondari? Kwa sababu sisi tunajuana Wandengereko na Wazaramo na Wamakonde, kazi kubwa tunaoifanya kwenye kata yetu ya Mbagala, ikiwemo pamoja na yale ambayo yaliandikwa hata kwenye Biblia ya kwamba enendeni ulimwenguni mkaongezeke muujaze Ulimwengu. CCM oye! Hayo tunayafanya kata ya Mbagala bila kukiuka wala kulipinga agano ambalo liliwekwa na viongozi wetu ambao waliletwa kwetu kwa ajili ya kutuongoza kiimani zaidi. CCM oye! Kwa hiyo baada ya kuliona hilo kwamba ongezeko ni kubwa, sasa ikahitajika sasa kama kata ya Mbagala tupate shule ya sekondari ili tuondoe ule usumbufu na kero tuliokuwa nayo ya vijana wetu na watoto wetu kwenda umbali mkubwa na mrefu kwenda kutafuta huduma ya sekondari nje ya eneo letu. Lakini hapo nyuma palionekana hakuna umuhimu kwa sababu tulikuwa hatuna mwingiliano ama nini wingi wa watu. Lakini kwa sasa hata sekondari ile inawezekana baada ya miaka 10 ikawa nini haitoshi. CCM oye! Lakini tunaamini kabisa kwamba kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kitatekeleza, lakini pia kinawezekana huko siku za mbeleni, miaka 10, 20, 30 ijayo, tukawa na shule nyingine ya pili ya sekondari kwenye kata yetu ya Mbagala. Pigeni makofi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ndugu zangu, niliamua kuyatanguliza haya na kuyasema haya kwa lengo kuu la kile tulichokujia.